Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa nyingine mbaya ya kushtua na kuumiza kwa kweli. Watu 11 wafariki dunia papo hapo. Hakika ni pigo kubwa kwa taifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuguswa sana na vifo hivi, ambapo naye kwa masikitiko makubwa ametoa neno kufuatia vifo hivyo. Mtazamaji wangu wa Limo Media, nikukumbushe kujiunga nasi sasa kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tanzania, vilio, majonzi, masikitiko na machungu makubwa vyatanda ghafla. Hii ni baada ya watu takriban 11 kufariki dunia tena kwa ajali mbaya ya gari. Kwa pamoja tuseme rest in peace, walazwe pema peponi wa Tanzania wenzetu hao. Na pia tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa na wote walioguswa na vifo hivi. Mara kadhaa tumekuwa tukiwa na serikali yetu pendwa, jeshi la polisi hasa la barabarani, taasisi binafsi na mashirika mbalimbali ya kijamii yakitoa elimu na tahadhari mbalimbali kwa waendeshaji wa vyombo vya usafiri ili kupunguza au kuzuia kabisa ajali za barabarani ambazo husababisha vifo vinavyoleta majonzi na machungu kwa Watanzania, lakini pia husababisha ulemavu na kupunguza pato la taifa, kwani wanaopoteza maisha huwa ni Watanzania na ni wachangia mapato kwa kulipa kodi kwa namna moja ama nyingine. Pamoja na hayo yote lakini bado mara kadhaa tumekuwa tukiona ajali zikiendelea kutokea. Hakika hili linaumiza. Kwa wale wafuatiliaji wa habari, nadhani mtakuwa mmeshafikiwa na taarifa za ajali mbaya iliyotokea Aprili 13, 2020 kule Same iliyopelekea vifo vya Watanzania wenzetu 11 papo hapo. Kwa wasiokuwa na taarifa hii ya kuumiza ni kwamba taarifa ya kwanza iliyotolewa ilisema kuwa watu 10 walifariki katika ajali ya gari iliyotokea kijiji cha Kirinjiko, wilaya ya Same, mkoani Kilimanjaro. Baadhi ya waliofariki katika ajali hiyo iliyotokea Aprili 13, 2021 ni waombolezaji waliokuwa wakitoka mkoani Arusha kwenda Lushoto mkoani Tanga. Ajali hiyo mbaya ilitokea baada ya gari aina ya Toyota Alphard kugongana uso kwa uso na gari jingine dogo la abiria. Awali kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Amon Kakwele alieleza kuwa watu 6 walikufa papo hapo, na baadaye kidogo mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule alieleza kuwa idadi ya waliofariki pale kwenye ajali ya gari ni 10 na majeruhi ni 12. Alisema abiria waliokuwemo katika Alphard walikuwa wakitokea Arusha kwenda Lushoto kwenye msiba na kwamba Noah ilikuwa ikitoka Hedaru kwenda Same. Alphard ilipata tire burst, kupasuka gurudumu ya nyuma, ikayumba, ikaenda kugongana na hiyo gari ya abiria na wamekufa watu 10 na majeruhi 12. Watu 12 waliojeruhiwa, baadhi walipelekwa hospitali ya wilaya ya Same kwa muda ule, na majeruhi watano wakawa na hali mbaya, ikabidi wapelekwe KCMC. Miili minne imetambuliwa na 6 ndugu zao walikuwa wanaendelea kutafutwa, alisema mkuu wa wilaya. Hiyo ilikuwa taarifa ya kwanza ya idadi ya vifo vilivyotokea, lakini Aprili 14, 2021 mkuu huyo wa wilaya alitoa tena taarifa ya pili ya kuongezeka vifo kufuatia ajali hiyo, ambapo alisema vifo vimeongezeka na kufikia 11 baada ya majeruhi mmoja kati ya 7 waliolazwa hospitali ya wilaya ya Same kufariki dunia. Mkuu huyo wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule amesema hali za majeruhi wawili kati ya 6 sio nzuri na wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC, huku wanne hali zao zinaendelea vizuri baada ya majibu ya x-ray kuonyesha wamepata majeraha madogo madogo. Kufuatia ajali hiyo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan naye ameonyesha kuguswa sana, ambapo ametuma salamu za pole na rambirambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameandika na nukuu, "Nimesikitishwa na taarifa ya vifo vya watu 10 waliofariki dunia katika ajali ya gari huko Same mkoani Kilimanjaro. Nawaombea marehemu wapumzike mahali pema peponi na majeruhi wapone haraka. Aidha, na wasi watumiaji wa barabara kuzingatia sheria za barabarani ili kuepusha ajali." Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Limo Media, hiyo ndiyo taarifa mpya ya kuongezeka kwa vifo kutokana na ajali ile ya Same. Sisi tunatoa pole zetu za dhati kwa familia na wote walioguswa na vifo hivi. Mungu awatie nguvu wafiwa. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.